بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin وعلى آله الطيبين الطاهرين، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa baraka na rahma na maghfira. Ndugu zangu, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo alihutubia ulipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni vizuri tukachukua mafunzo yaliyomo katika hadithi hii, ambayo nimetoa baadhi ya mafunzo yanayopatikana katika hadithi hii, nitayasoma hivi punde. Ndugu zangu, katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, anasema: ayuha nnasu inna anfusakum marhunatun bi'amalikum, kwamba enyi watu, nafsi zenu zimewekwa rehani na matendo yenu, kwamba nyie watu mna matendo maovu mengi kiasi ambacho nafsi zenu zimewekwa rehani kwa matendo yenu. Kwa hiyo anatuambia fafukuha bistighfarikum, zitoeni nafsi zenu kwenye rehani kwa kuomba msamaha katika mwezi huu. Muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, awasamee madhambi yenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wadhuhurakum thaqilatun min awzarikum, na migongo yenu ni mizito kutokana na maovu mlioyabeba migongoni mwenu. Fakhafifu anha bituli sujudikum, basi khafifisheni mizigo iliyoko katika migongo yenu kwa kurefusha sijda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wa'lamu anna Allah ta'ala dhikruh, anasema Mtume Muhammad katika hadithi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwamba najueni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umetukuka utajo wake, aqsama bi'izzatihi, ameapa kwa utukufu wake, alla yu'adhiba almusallina wassajidin wa alla yurawi'ahum binnari yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwamba jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa utukufu wake ya kwamba hatowaadhibu watu wenye kufanya ibada kuswali mwezi mtukufu wa Ramadhan na wenye kusujudu na kurefusha sijida wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameapa kwamba hatowaadhibu na kuwatisha na moto wa Jahannam siku ambayo watu watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ndefu, kwa hiyo natoa vipande katika hadithi hii. Anasema, ayuha nnasu man hasana minkum fi hadha ash-shahri khulqa, enyi watu, mwenye kubadilisha tabia yake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan akawa na tabia nzuri. Ulikuwa na tabia mbaya, hujui kuishi na watu, unabughudhi watu, hujui kuishi na familia yako, unabughudhi wanao, basi ukabadilisha tabia yako katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Anasema mtu huyo atakayeweza kubadili tabia mbaya aliyokuwa nayo akaifanya tabia yakawa na tabia nzuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na miezi inayoendelea, kana lahu jawazu ala sirati yawma tazullu fihi al-aqdam, basi mtu huyo atapita katika siratul mustaqim siku ambayo nyayo zitateleza, siku ambayo watu watakuwa wakiingia peponi na motoni, basi yeye ataweza kupita katika siratul mustaqim kwa usalama akiingia peponi. Waman khaffafa fi hadha ash-shahr amma malakat yaminuhu khaffafa Allahu alayhi hisabahu yawma yalqa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, na mwenye kukhafifisha na kumpunguzia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, amma malakat yaminu. Na sasa hivi hatuna amma malakat yaminu, tunafasiri kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ukimpunguzia kazi msaidizi wako wa kazi, mfanyakazi wako unaifanya naye kazi, unaomsimamia katika kazi, ukampunguzia kazi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mtu huyu atakayefanya jambo hili atapunguziwa adhabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo atakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman kaffa fihi sharrahu kaffa Allahu anhu ghadabahu yawma yalqa. Na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mwenye kupunguza shari yake, ulikuwa ni mshari, unaudhi watu, unawafanyia shari watu, ukajirekebisha, ukapunguza shari yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupunguzia adhabu yake na shari yake siku ambayo utakutana naye. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu watukufu wa Islam, akiendelea katika hadithi hii anasema, waman akrama fihi yatiman, na mwenye kumkirimu yatima mmoja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, akramahu Allahu yauma yalqah, atamkirimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku atakayekutana naye. Waman wasala fihi rahimahu wasalahu Allahu birahmatihi yauma yalqa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ukaunganisha udugu, ulikusana na ndugu, ulikosana na wazazi wako, ulikosana na jirani, ulikosana na rafiki yako kazini, ukajitahidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ukaunganisha udugu naye, ukafanya suluhu naye, ukasuluhishana naye, mkarudisha urafiki kama zamani, mtu huyo atasuluhishwa na Mwenyezi Mungu na atakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake. Waman qata'a fihi rahimahu, na mwenye kukata katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan udugu wake, qata'a Allahu anhu rahmatahu yawma yalqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakata rehma zake siku ambayo utakutana naye. Kwa hiyo unatakiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan uhakikishe unaunga udugu. Kama ulimkata mtu, rudisha uhusiano naye. Kama ulikuwa huna uhusiano mzuri na ndugu, rudisha uhusiano naye.
Na ukikata uhusiano na mtu yeyote katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, jua siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakata uhusiano wa kukusamehe wewe madhambi yako. Waman tatawwa fihi bisalatin, na mwenye kujitolea akaswali swala ya sunna katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kataballahu lahu bara'atan minan nari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia mtu huyo baraa ya kuepukana na moto wa Jahannam. Utakuwa na maandishi umeandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe hutoingia katika moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi anaendelea anasema, waman adda fihi farlan kana lahu thawab man adda 70 faridha fima siwahu min ash-shuhur, mwenye kufanya faridha moja ukaswali swala ya wajibu iliyofaradhisha na kuwajibishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja tu, utakuwa una thawabu za mtu aliyefanya faridha na jambo la wajib mara 70 katika miezi isiyokuwa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo unakuwa na fadhila na thawabu maradufu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Waman akthara fihi min as-salati alayya, na mwenye kuzidisha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kunitakia rehma mimi, nakusudia Mtume Muhammad. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ukawa ukizidisha kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mtu huyu atakayefanya jambo hili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, thaqala Allahu mizanahu yawma takhuffu almawazin, Mwenyezi Mungu ataifanya mizani ni mizito siku ambayo mizani itakuwa mipesi. Wewe ukiwa mzani wako wa mazuri ni mwepesi, hakuna mazuri uliyofanya, basi wewe ukifanya jambo hili la kumtakia rehma Mtume Muhammad katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya mizani yako iwe ni mizito. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, waman tala fihi aya min alquran, na mwenye kusoma aya moja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan katika Quran, kana lahu mithlu ajri man khatama alqurana fi ghairihi min ash-shuhur, mtu huyo atakuwa na ujira wa mtu aliyesoma Qur'ani nzima katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Ndugu zangu watukufu wa Islam, haya ni mambo ambayo yanatujulisha kwamba tunapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhan sio kufunga kujizuia kula na kunywa tu. Yapo mengi ambayo unatakiwa kulazimiana nayo ili saumu yako ikubaliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatupa mafunzo kama haya kuonyesha kwamba funga katika mwezi wa Ramadhani sio kujizuia kunywa na kula tu. Kuna mengi unatakiwa uyafanye ili funga yako iwe ni funga kamili inayokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Sadiq alayhi salam, mmoja katika wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala, amesema, idha asbahta saima, ukipambazukiwa umefunga au ukaamka umefunga, faliyasum sam'uka, basi ifanye imefunga masikio yako, yafanye masikio yako pia yamefunga, wabasaruka, na macho yako, washa'aruka, na nywele zako, wajilduka, na mwili wako na ngozi yako ifanye imefunga, wa jami'u jawarihk, na viungo vyako vyote. Ukiamka umefunga, basi hakikisha viungo vyako vyote vimefunga. Anil muharramat bali makruhat, uvifanye viungo vyote vimefunga kuepukana na mambo ya haram, bali sio haram tu, hata mambo ya makuruhu uvifanye viungo vyako vyote vimefunga kuepukana na mambo haya. Waqal, akasema al-Imam Sadiq alayhi salam, la yakun yawmu sawmika ka yawmi iftarik, isiwe siku yako ya kufunga ni kama siku ambayo hujafunga. Lazima iwepo tofauti. Unapofunga unatakiwa kulazimiana na amri zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo yote ya Mtume Muhammad na kuepukana na kila baya hata dogo. Inna siyama, anasema Imam Sadiq, Inna siyama laysa min at-ta'ami wash-sharabi wahdahuma, saum sio kujizuia na kula na kunywa basi, la, hiyo sio funga. Anasema fa idha sumtum fahfadhu alsinatakum anil kidhb, mnapofunga hifadhini ndimi zenu kuepukana na uongo. Wa ghullu absarakum amma harrama Allah, na fumbeni macho yenu kuepukana na mambo ambayo ameyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku ndo kufunga. Wala tanaza'u, wala msibishane katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wala tahasadu, wala msioneane uhasidi na husda. Wala taghtabu, wala msisemane na kusengenyana mnapokuwa mfunga. Wala tasabu, wala msitukanane. Wala tashatamu, wala msishutumiane. Haya mafunzo ya Imamu akielezea kufunga anasema wala tadhlimu, wala msidhulumu watu. Wala tasafahu, wala msifanyiane usafaha. Wala talajaru, wala msichukizane. Wala taghfalu an dhikri llahi wa anis salat, wala msighafilika mnapokuwa mmefunga kuepukana na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepukana na sala. Walzamu as-samta was-sukuta was-sabra was-sidqa, mnapokuwa mmefunga lazimianeni na kunyamaza na ukweli. Wa mujanabata ahli shari, lazimianeni na kujiepusha na watu waovu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wajtanibu qawla zuri walkidhb, na jiepusheni katika mwezi wa Ramadhani na kusema uongo, walkhusuma, na kuhusumiana na watu, wadhanna sui, na jiepusheni na kudhania watu vibaya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, walghiba, jiepusheni na kusengenya watu. Wakunu mushrifina ala al-akhirati muntadhirina liayamikum, kuweni ni wenye kusubiri, mushrifina ala al-akhira, mwenye kuisubiri akhira mkiwa ni wenye kusubiri siku zenu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, haya ndo mambo ambayo mwanadamu Muislam anatakiwa kulazimiana nayo anapokuwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kufunga sio kujizuia kula na kunywa tu, kufunga ni kujizuia na kila lolote baya. Ni mwezi ambao tumewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kujifanyia usafi na service kwa yale tuliyoyafanya katika mwaka huu mzima. Kwani unapojifanyia usafi na kujisafisha katika siku hizi 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, itakusaidia mwaka mzima mpaka Ramadhani nyingine huwe ni msafi na watu, huwe hujafanya makosa kwa sababu umeshajifanyia service katika mwaka huu. Na ndugu zangu watukufu wa Islam, kujulisha kwamba kufunga sio kujizuia na kula na kunywa tu alafu mtu akasema nimefunga. Hadith ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mashhur, kisa mashhur cha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inasemekana kwamba alisikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imra'atan tasubbu jariyatan laha, alimsikia mwanamke akimtukana mfanyakazi wake, msaidizi wake wa kazi. Wa hiya saima, aliyakuwa yule mwanamke amefunga. Bwana Mtume akamsikia akimtukana mfanyakazi wake. Fadaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bita'amin, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaitisha chakula, akasema mleteni chakula. Faqala laha, Mtume akamwambia yule mwanamke, kuli, kula. Faqalat ana saima ya Rasulullah, yule mwanamke akamwambia mimi nimefunga Mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqal, Mtume akamwambia kaifa takunina saima waqad sababti jariyatak, vipi wewe unakuwa umefunga na umemtukana mtu wako, msaidizi wako wa kazi? Vipi umefunga unamtukana mfanyakazi wako? Inna sauma, Mtume anamwambia inna sauma laysa min at-ta'ami wash-sharabi, Saum sio kujizuia kula na kunywa tu, wa innama ja'ala Allahu dhalika hijaban an siwahuma, Mwenyezi Mungu amefanya kula na kunywa ni vitu, ni hijab ya vingine, yani hivi ndo vinajulikana kama ndo kufunga, lakini kufunga ni kujikataza, kujizuia na kila ovu lolote. Min alfawahish, katika maovu, mambo mabaya. Min alfi'li walqaul, kutokana na matendo na kusema. Unatakiwa kujizuia na yote haya. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ma aqalla suwami, ni uchache ulioje wa watu wanaofunga. Wa akthara aljui, na ni wingi ulioje wa watu wanaojishindisha njaa. Kuna watu wengi wanajishindisha njaa kwa sababu unapodai umefunga ukajizuia kula na kunywa, lakini ukafanya maovu yote, wewe huna saumu, unajishindisha njaa tu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ma aqalla suwami, ni uchache ulioje wa watu wanaofunga. Wa akthara aljuai, na ni wingi ulioje wa watu wanaojishindisha njaa tu hawajafunga. Kwa hiyo ndugu zangu, kufunga sio kujizuia na kula na kunywa tu, la, kufunga ni kuepukana na kila maovu yote aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona katika hadith na riwaya zinazoonyesha kwamba kufunga sio kujizuia na kula na kunywa. Ndugu zangu, kwa mwisho nitasoma riwaya ya Jabir ibn Yazid anil Baqir. Jabir ibn Yazid amepokea kutoka kwa al-Imam al-Baqir alayhi salam. Qala, amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Jabir, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia Jabir, anamwambia ya Jabiru, ewe Jabir, hadha shahru Ramadhana, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Man sama naharahu, atakayefunga mchana wake, waqama wirdan min lailatihi, na akasimama hali ya kuwa anafanya ibada katika usiku wake, wasana batnahu wa farja, na akahifadhi tumbo lake na utupu wake, kuepukana na mambo ya zina na mambo ya uongo na mambo ya kula haram. Wa hafidha lisanahu, na akahifadhi ulimi wake, akahifadhi ulimi wake kutokana na kusengenya na kusema watu na kutukana watu. La yakhruja min adh-dhunubi kama yakhruju min ash-shahr, mtu huyo atatoka katika madhambi kama vile anatoka katika mwezi. Utakavyotoka katika mwezi imeisha Ramadhan, basi ukikazaniana, ukishikamana na mambo haya, utatoka katika madhambi kama ulivyotoka katika mwezi. Faqala Jabir, Jabir akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma ahsanahu min hadithin, ni uzuri ulioje wa hadithi hii, ni uzuri ulioje wa maneno haya Mtume uliyoyasema. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia, wama as'abaha min shuruti, na ni ugumu ulioje wa masharti. Akiashiria Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwamba kufunga si hivi hivi tu, kufunga ni masharti, si kujizuia na kula na kunywa, ni kujizuia na kila ovu lolote. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuingia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tumalize saumu zetu kwa salama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.